Lasting bonus what system. Ukiangalia hapa kuna hivi vitu wameandika hapa chini kama moto, for today, for tomorrow, for nini?
Generation.
For
Generation.
For generation. Hey, hey. Someni kwa usahihi, for generations, kwa vizazi, sio kwa kizazi. Kwa hiyo for today hii ni bonus ndefu au bonus ya muda mrefu au mfumo wa muda mrefu wa kupata bonus kupitia biashara ya BF Suma. Sasa mfumo huu uko kwa ajili yako wewe, ndio maana inasema for today. Tuko pamoja? For today maana yake kwako wewe, for tomorrow kwa watoto wako, for generations kwa uzao wako. Kwa hiyo uzao wako unaanzia kwa wajukuu mpaka kuendelea. Kwa hiyo biashara hii ni biashara ambayo mpaka sasa hivi tuna uhakika wa asilimia zote kwamba ni biashara ambayo itadumu hapa kwa muda mrefu sana. Haitaishia kwetu, lakini itakuwepo vizazi na nini na vizazi. Jamani, tuko pamoja? Sasa kama itakuwa vizazi na vizazi, maana yake ni nini? Hawa ambao unaona watoto wanacheza cheza hapa, wanapita pita hapa, ni muhimu sana kuwafundisha biashara hii, kwa sababu ni biashara ambayo kizazi mpaka kizazi wanaweza wakarithi biashara hii na wakaifanya, kwa sababu ni mfumo wa biashara. Na uzuri ni kwamba biashara yetu bado na soko mama ni kama mnavyoona, ramani ya Afrika ndio soko mama la biashara yetu. Sasa kwenye biashara hii kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvijua, lakini pia kuna vitu ambavyo utanufaika navyo. Sasa tunaanza na huku. Huku ukiangalia hapa mfumo huu ndio unaleta huku. Tuko pamoja? Yaani biashara hii iko kwenye hii, tuseme hii ni kitu cha kwanza na hiki hapa ni kitu cha pili. Halo? Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kuna A lakini kuna nini? Kuna B. Sasa A picha linaanzia star 1. Linaanzia hapa unapoanza biashara. Hapo unapoanza biashara ukiangalia hapa kwenye kikaratasi hiki nilichokupa, wameandikaje hapa? Kwenye hiki nilichokupa hapo star 1 wameandikaje? Ehe, wameandika star 1, si ndio hivyo? BF Suma Upranking wameandika hivyo, si ndio hivyo? Wameanza na star 1. Sasa kwenye star 1 wameanza kwa kusema nini? Learn BOP. Learn BOP. Sasa hapo mnafungua zile linki sasa. Fungua ile linki ambayo nimewapatia. Tujifunze BOP ni nini? BOP ni Business Opportunity Presentation. Business Opportunity Presentation. Sasa ukifungua hapo kwenye hiyo linki hapo ambayo nimewatumia kwenye grupu, mkiangalia hapo mnaona sijui au hamuoni? Ndugu zangu, mnaona au haifunguki huko kweli? Nani ambaye imefunguka? Wote imefunguka? Si mnaona hapo imeanza na BOP. Ipo. Na imefunguka BOP. Na kuna mwitikii. BOP tutasoma kwanza hapo Business Opportunity Presentation.
Dada zangu sio.
Sasa hizo presentation leo tunaanza na highlight, lakini tutakuwa tunasoma kimoja baada ya nini ya kingine. Business Opportunity Presentation unatakiwa ulearn, kama alivyosema hapa learn, ni lazima ujifunze namna sahihi ya kuwasilisha nini biashara, kwa sababu umekuja kuanza kujifunza biashara, ni lazima ujue namna sahihi ya kuwasilisha biashara. Sasa biashara yetu hii ni biashara ambayo Ni mpya hapa kwetu Tanzania. Kwa hiyo wapo watu wengi ambao wanaongea vitu wasivyovijua na wanawaambia watu wasivyovijua, na wale wanaenda kuongea vitu visivyojulikana kabisa. Kwa hiyo inaonekana biashara ya ujanja ujanja. Sasa kwenye hapa leo tutajifunza highlight, tutajifunza kwa ujumla, then tutaanza kuchambua kipengele kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo kitu cha kwanza unatakiwa ujifunze, uijue, ujifunze business opportunity presentation. Kwa hiyo hapa ni pale ambapo wewe unajifunza, na mtu anapokuja ni lazima uanze na hapo, umwasilishie kwanza wazo la nini la biashara. Halo, kila mtu hapa aliyekuja hapa alielezewa kuhusu biashara, aliambiwa kuhusu business opportunity, fursa tulionayo hapa BF Suma ni nini. Lakini kitu cha pili unatakiwa ujue kwa nini BF Suma. Kwa nini BF Suma? Unatakiwa know why BF Suma. Kwa nini BF Suma? Kwa nini BF Suma ni kampuni pekee ambayo unaweza ukafanya nayo biashara? Kwa nini BF Suma ni kampuni ambayo itakunufaisha? Kwa nini Bright Future Superior from Unique Manufacturer of America? Kwa nini BF Suma? Kwa nini tunasema tunapata magari, tunapata safari, tunapanda ndege, tunapata majumba mazuri, tunapata bonus nzuri? Why BF Suma? Baada ya mtu kumwambia sasa, cha kwanza unamwasilishia biashara. Sasa hapa unatakiwa ujifunze uelewe. Kitu cha kwanza kwa mtu unamwasilishia wazo la nini? La biashara. Vizuri alielewe. Hicho ndio kitu cha kwanza. Kitu cha pili, mwambie kwa nini anatakiwa kujiunga na nini? Na BF Suma. Halo? Jamani, mnanielewa vizuri? Lakini kitu cha tatu ni hapo sasa ndipo atapitia mchakato wa usajili. Kwa hiyo awamu ya kwanza unamwasilishia biashara, unamwambia kwa nini anatakiwa afanye kazi BF Suma, alafu anafanyiwa nini? Usajili. Hapo sijui tumeelewana vizuri. Kwa hiyo hapo ni star 1. Hapa ni kwenye kujifunza tu kuielewa. Lakini star 2, pale mtu anapoanza kuielewa biashara ndio anaanza sasa kujifunza. Hapo ameandika nini? Reni nini?
GST.
Nani anaweza akawa anajua GSTP? GST. Kuna mtu ambaye ameona huko? Juma, GST ni nini? GST ni Get Starting Training. Tuko pamoja? Ni namna ya kuanza nini? Biashara. Sasa hapa mtu anapotaka kuanza biashara, ni vitu gani anatakiwa ajue? Kwenye kuanza biashara, kitu cha kwanza anatakiwa ajue, know manage your nini? Your business. Namna sasa ya kuijua biashara, namna ya kujua kuendesha nini? Biashara. Hello? Mnanielewa ndugu zanguni?
Ndio.
Mnanielewa, mnanielewa?
Ndio.
Mnatakiwa mjue biashara. Biashara hii inafanyikaje? Namna ambavyo tunaweza kuwapata watu kwenye biashara hii, lakini namna ambavyo tunaweza kuzijua bidhaa kupitia biashara hii. Lakini pia hapa ndipo tunatakiwa kuanza kujifunza sasa. Unamwelezea mtu yule ambaye ameanza biashara anawezaje kupata gawio la kuanzia asilimia ngapi? 5. Afanye nini ili apate gawio la asilimia ngapi? 5. Hapo ni star 2, kwamba pale mtu ambapo ameanza biashara amenunua bidhaa zake za kwanza, akishanunua bidhaa yake ya kwanza au amefanya mauzo ya kwanza, atapata gawio la asilimia ngapi? 5. Kwa kufanya PV kuanzia ngapi? 20. Halo? Jamani, mmenielewa?
Ndio.
Mmenielewa mmo? Tuko pamoja? Sasa tunakuja hapa star 3. Star 3 hapa, kitu cha kwanza hapo ndipo mtu anatakiwa aanze kujifunza bidhaa, aanze kujifunza afya. Halo? Jamani, tumeelewana? Mnielewi? Star 3 wameandikaje hapo? Reni nini? HPT ni nini? Esma Platinum. Ujui mama jamani. HPT ni Healthy Product Training. Hivi virefu ninavyoviongea mnaviandika au mnanishangaa? Healthy Product nini? Training. H ni Healthy Product Training. GST ni Get Started Training. BOP, Business Opportunity Presentation. Hapo tumeelewana vizuri?
Ndio.
Nitafafanua vizuri vizuri, tutapitia kimoja kimoja. Business Opportunity Training, Get Started Training, Health Product Training. Lakini hapo ndipo unatakiwa uanze kujua sasa namna ya kufanya mauzo na masoko, namna ya kutangaza biashara, mtu ujue hapo namna ya kujitangaza vizuri. Hapo ndio unatengeneza brandi. Wakina Obedi hapo wanajiita Dr. Rock, unaitengeneza brand mpaka wajue mimi naitwa mshauri nini makini.
Makini.
Ehe, mtu akiniita hivyo najua ehe, brand hiyo. Esma, Madam Esma. Mwingine hapa nani? Brother unaitwa nani? Eh? S S Clinic. Ala, Health Clinic. S au Health? S.
Kisembe.
Unanichanganya Simon. S. S ya umeme. Health. Ah, sio S. Health. Sawa. Na wewe? Nasla na watoto, si ndio hivyo? Safi sana. Yaani hapa Nasla atawasaidia wanawake kupata watoto, ujauzito na kutoa PID, fangasi sugu, UTI, miwasho ukeni. Na wewe blaza, jielewi. Pita. Hujapata blaza? Nitafute sasa. Mwingine hapa Juma. Eh? Blaza, utanichanganya mimi. Nourish Wealth Solution. Nourish ni kung'arisha, si ndio hivyo? Au kufanyaje? Kufanyaje? Kung'arisha. Unang'aa kama mimi nang'aa. Haleluya. Ameniokoa. Unang'aa ndani ya Yesu. Sasa kwa Juma pale ukifika unang'aa. Unakuwa na maisha mazuri. Halo. Ehe, na wewe nani? Au unaandika nini? Nguvu za Kiume Production. Ehe. Wewe ni nini? Kansa nini? Bibi ni kansa zote.
Kuna kuna
Wewe ukikutana na bibi kansa zote. Nikushauri mzee, tezi dume utapiga sana.
kuna afya na utamu.
Pona haraka tezi dume na Rubibi Health Care. Alafu unaishusha miwani hiyo. Mteja akija unamwangalia hivi. Jamani, mmenielewa vizuri? Hapa ndo lazima ujitangaze, no product sales. Kwa hiyo hapo ndo sales and marketing. Kwa hiyo hapa ni muhimu sana. Baada ya kufika star 3 unaanza kulipwa kwa asilimia ngapi? 3% na unapata bonus nini? Faida kuanzia asilimia ngapi? 20. Sorry, hapa ni 9% bonus. Hii ni faida, retail profit. Unatengeneza faida kuanzia asilimia ngapi? 20. Jamani, mnanielewa vizuri? Maana yake hapa ni chap chap. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano umeshaanza, huko mbali sana. Tuko pamoja ndugu zangu?
Ndio.
Sio slow slow. Unakuja hapa star nini? Star 4 iko wapi jamani? Mbona sio hii hapa?
Pembeni.
Star 4 hii hapa. Learn MPT. MPT ni nini? Marketing Planning Presentation Training. Tuko pamoja? Ndio maana ya MPT, Marketing Planning Training. Sasa hapa unaanza kujoin Rising Star Plan. Wangapi mnaenda Rising Star? Simameni juu, wale wa Lushoto hoye.
Na
Na wewe umo? Na wewe mko watatu tu. Basi hongereni. Hao wanaenda kutuwakilisha. Yaani mastaa wanaoonekana BF Suma. Hawa wanafahamika mpaka Marekani kwamba kampuni inatoa budget kuwapeleka kuenjoy Lushoto siku ngapi? Siku 3. Unaweza ukatuelezea kidogo au utatenga siku maalum? Naiona. Siku maalum dada Deki ni lini? Au baada ya sisi kutoka huko?
Tarehe 25.
25. 25 ndo tunarudi sisi.
26, 26.
26. Lazima mtupokee.
Hey, asanteni sana. Rising Star hapo unaanza kuji Rising Star kwa Kiswahili kizuri ni nini? Nyota inayoanza kuangaza, si ndio hivyo? Hapo ndipo unatakiwa uanze kuijua potential yako. Wewe unaweza kuuza zaidi, unaweza kusajili zaidi, unaweza kufundisha zaidi, unaweza nini. Hapo ndipo unaanza kujitoa kwa moyo wote kwamba sasa piga ua garagaza, nafanya kazi liwalo na liwe. Sijui mnanielewa vizuri. Kwa hiyo hapo ukifanya kazi kwa kiwango kikubwa, BF Suma wanakupa hiyo fursa ya kwenda kuenjoy siku 3. Unaitumia milioni 3 hivi vizuri kwenye hoteli nzuri, halafu kwenye vivutio vya watalii. Mimi nimewahi kwenda mara 2 Zanzibar na Arusha. Haki ya nani? Hapo unaenda huko unaweza ukajisikia vibaya kwa sababu unakula vizuri siku hizo 3, halafu baada ya hapo unafikiria chakula unachorudi kula nyumbani, unalala pazuri, ukiwaza geto lako likoje. Ai! Hebu asumu unapiga picha kwanza getoni kwako pale unapolala. Eh? Naangalia kuna kunguni kule unakoenda ni mashuka meupe, hakuna panya anakatiza, umuoni mende. Kwa hiyo ile inakupa uchungu wa kufanya kazi kwa bidii ili utoke kwenye mazingira uliopo. Jamani, mnanielewa vizuri? Tunaelewana ndugu zanguni?
Ndio.
Tuko pamoja? Hapo ndio unaanza Rising Star. Lakini sasa hapo ndipo unaanza kulipwa kwa double digit. Unaanza kulipwa kwa 13%. Sasa unapoanza kulipwa kwa 5% pale, chochote utakachokifanya kampuni inakulipa kwa 5%. Sasa hapa kwenye 5%, 9%, 13%, hapa ndipo siri ya kwa nini tunafanya hii biashara. Yaani unalipwa kutokana na vile unavyofanya kazi. Halo? Jamani, mnanielewa vizuri? Hii unalipwa kutokana na unavyofanya kazi. Ukifanya zaidi, maana yake unaingiza pesa zaidi. Hapo unaingiza faida zaidi. Jamani, mnanielewa vizuri? Unaingiza nini? Faida zaidi, lakini unaingiza gawio kubwa zaidi.
Zaidi.
Sasa hapo wini unaenjoy matunda ya kile ulichokifanya. Jamani, mnanielewa vizuri? Ukipiga zaidi unapiga faida kubwa, unapiga bonus kubwa, mambo yanakuwa matamu. Hapo ndipo unamuona Mungu kwenye uhalisia wake. Halo? Ehe. Hapo sasa mambo yanakuwa mazuri. Lakini hivi vyote hivi sio vya kukaa, ni lazima ujifunze. Hapa unaweza ukaona kila hatua ina somo lake. Hatua ya kwanza ina somo la mtu kujifunza fursa ya biashara. Hatua ya pili, mtu anajifunza namna sahihi ya kuanza nini biashara. Hatua ya tatu, mtu anaanza kujifunza bidhaa vizuri, afya vizuri. Hapo mnanielewa vizuri? Healthy product. Unaona, unajifunza afya lakini pia unajifunza na bidhaa hapa. Hatua ya nne, unaanza kuelewa marketing plan. Hatua ya nne hapa, marketing plan training. Hatua ya tano sasa hapa unaanza kujoin sasa. Kwa mfano Pure and Broken ambassador, unakuwa ambassador pale sasa ndio unaamua sasa. Kwa mfano tuangalie hapa ndugu zangune, kuna hili tangazo hapa la huyu bwana Omari Kijogoo, afya yangu. Hapa unaingia, unaona hapa Premium Anti-Aging Series winner. Mnaona kama hii hapa jamani, mmenielewa vizuri? Huyu ni Omari Abdalla Kijogoo. Sasa ndio hapa anakuambia kuanzia saa 5 join Pure and Broken Ambassador. Pale unaanza kuwa ambassador. Kampuni inatoa kwa mfano NMN Duo, si huo mnaona NMN Duo, sijui Favor, wewe ulishinda shinda shinda Favor, bidhaa zile star product au anti-aging wanatoa bidhaa. Sasa zile bidhaa unajifunza, unaziuza kwa wingi. Hello jamani, mnanielewa au hamnielewi?
Tunakuelewa.
Wi wa awi awa Bright Future Team, hivyo hivyo Bright Future Team.
Wa. Ongeza Tumezaliwa kushinda.
Naona morali yenu. Bright Future Team.
Tumezaliwa kushinda.
Imekaa Bright Future Team. Hakuna morali hapo. Bright Future Team. Kweli huyu jamaa yuko vizuri. Huyu ana nguvu za kiume, wengine wote wamekaa. Haya, Bright Future Team. Huyu amesimama tu hivi, tumezaliwa kushinda. Nione ile Bright Future Team. Hivi tumezaliwa kushinda hivi kweli. Haya, Bright Future Team. Maana naona hivi tumezaliwa kushinda. Haya, kaeni jamani, tunaendelea na somo. Bright Future Team. Hivyo kwa kweli nyinyi mmeshindikana. Tuko pamoja hapa, una join, lakini hapo sasa unaanza kutry ready. Ehe, usimtoe, nimemweka kwenye chupa sawa, usimtoe kwenye chupa sawa, na nimemweka humo kwa ajili ya kumfanyia experiment. Nataka nipasue nitoe figo ya panya. Hapa ndio unaanza try radio, kuna radio, kuna social network. Unaona hivi unawaona watu kama mimi, unaona nimeenda kwenye redio sijui wakina Obedi, si unaona wakina Mdono, unaenda pale sasa kujitesti huko sasa, wakuulize maswali. Sasa hapa ni muhimu sana kujua, kuna watu ambao wanapata kigugumizi kidogo. Unaweza ukaenda kumwelezea mtu biashara akakuuliza wewe ni daktari? Hilo swali linaweza likaleta ukakasi, si ndio hivyo? Wewe ni daktari? Hapana. Sisi tunaitwa wataalamu na washauri wa afya. Unarudi hapa, ni wataalamu na washauri wa nini? Health product training. Sisi tumepata mafunzo ya afya na bidhaa. Hapo mnanielewa? Kwa hiyo sisi ni wataalamu wa bidhaa na washauri wa afya. Halo, mmenielewa? Kwa hiyo ukiulizwa wewe ni daktari, sema tu mimi ni mtaalamu na mshauri wa nini? Wa afya. Kwa sababu gani? Ukisema wewe ni daktari, anaweza akakuuliza yeye umesoma chuo gani bwana Rubili? Ukutana na Rubili sasa ameweka hivyo miwani. Ulisoma chuo gani? Mimi nilisoma UD, ulisoma wapi? Anaanza kukuambia kwa kifupi UD. Anaanza UD ndio nini?
Omari nasema chuo.
Umesomea nini? Anesthesia. Umesomea cardiology, ni cardiologist. Ni nani? Ni gyno. Wewe vyote hivyo anavyovisema uvifanye nini? Uvijui. Ni daktari wa nini? Unaanza sasa, mimi bana, unajua pale tunafundishwa. Sisi ni wataalamu wa bidhaa na washauri wa afya. Jamani, mmenielewa vizuri? Kwa hiyo ukisema ni daktari, wakikukamata kikombe utakinywea mwenye. Narudia, kikombe utakinywea mwenye. Halo, kikombe utakinywea
Mwenyewe.
mwenyewe. Na sisi hapa ukija tunakuruka, kwa sababu sisi ni wataalamu wa bidhaa. Mimi ukiniuliza kuhusu Pure and Broken, daktari namuuliza he, sawa, mimi ni mtaalamu wa bidhaa, unaifahamu vizuri Refined Use? Anaanza ndio hivyo hivyo. Na mimi ukiniuliza anesthesia ni nini, na mimi sifanye nini? Tuko pamoja? Kwa hiyo wote hatuelewani, ni lazima kila mtu sasa akubali kumsikiliza mwenzake. Sasa hapa ni muhimu sana kujua unapojoin hivi unaenda kutestiwa huko ulimwenguni. Hapo unaweza kuulizwa maswali magumu, unayajibu kutokana na unachofanyaje, unachokijua. Tunaelewana vizuri? Yaani kikubwa ni kwamba usijiweke kwenye position ya uongo huo,
Uongo uongo.
yaani usiwe muongo muongo, usiongee uongo, kwa sababu kila mtu utakayeongea naye atakuuliza kutokana na ulichosema. Unaitwa nani? Mtu unasema naitwa Dr. Yona. Ah, dokta, wewe ni dokta.
Dr. Jonas.
Mnanielewa vizuri? Akikuuliza unaitwa nani, ukisema anakuuliza wewe ni dokta. Ukisema mimi ni mshauri, ah, wewe ni mshauri, unashauri nini? Mnanielewa vizuri? Tuko pamoja? Mimi ni muuza bidhaa. Unauza bidhaa gani? Sijui mnanielewa vizuri. Kwa hiyo chochote utakachokisema mtu atarudi kwenye hicho ulichofanyaje, ulichokisema.
Hapo tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kikubwa ni kuangalia usiseme uongo uongo. Sasa hapa ukiweza kufika daraja la 5, madaraja haya unayapanda kwa kufanya manunuzi na mauzo wewe na timu yako. Tuko pamoja? Eh? Raia kwenye dada. Tunaelewana vizuri jamani? Kupanda madaraja ya hizi asilimia tutajifunza hapa kwenye marketing plan. Daraja la 4 tunajifunza marketing plan. Daraja la 5 hapa lazima tujifunze kujoin hizi club. Pale ndipo unaanza kupambana, unapambana na udhaifu wako wewe mwenyewe, unasema sasa nataka nijitutumue sasa nitoke kwenye ukawaida. Hello, mnanielewa vizuri?
Mm.
Kwa mfano hapa nina mifano na Obedi na Esma na nani huyo na Yona na Jogoo.
Ndio.
Hawa naweza nikasema wamepambana sana. Wengi wamejifikisha ranki kwa wao wenyewe. Aya, kalete ile nyingine. Tunaelewana vizuri? Yaani wanapambana kwamba ukishaweza kuuza. Aya, subirini nitawaita. Nendeni kwanza. Nendeni kwanza nitawaita. Tunaelewana vizuri? Ukishaweza kuuza, umeshajua naweza kuuza. Yaani kama ni kushikilia hapo hapo ulipofanya nini? Uliposhikilia unashikilia zaidi. Tuko pamoja, unauza zaidi. Unafanya mauzo kadri unavyofanyaje? Unavyoweza. Kwa sababu soko limefanya nini? Limekubali. Upepo umefunguka, sasa unatembea. Tuko pamoja. Sasa hapa ndipo pa kujitest kwenye star 5. Kwa sababu hapa kutoka star 4 hapa kuja star 5 hapa panahitaji uelewe vizuri mpango masoko. Hapa ukiwa star 4 panaanza kukufundisha kutoka kwenye kujitegemea kwenda kwenye kufanya kazi na wengi. Hapa mnanielewa vizuri?
Ndio.
Maana yake sasa hapo ndio pa kujenga timu. Sasa hapa nataka nipaongelee vizuri hapa. Sitaki twende 6 7 hapo. Nataka hapa. Sasa hapo kwenye star 4 hapo ndipo ambapo watu wengi huwa wana legalega kidogo. Kwa nini? Kwa sababu kutoka daraja la 4 kwenda la 5 pale pana ka umbali kidogo ka point. Panahitaji wewe uweze kutafuta watu wa kufanya nao kazi ili kwa mauzo ya kwako na wao muweze kupanda daraja pamoja. Ndio hii BF Suma upranking. Sasa pale kwa wale ambao wanataka kujenga timu, unapoanza biashara hii au unapoendelea kufanya biashara hii, kuna kitu cha muhimu sana ambacho unatakiwa wewe ukifahamu. Kitu kikubwa ni hiki kwamba kwenye biashara yetu hii tuna vitu viwili, tuna kazi na muda. Tuna kazi na nini? Na muda. Sasa watu wanapoamua kutoa muda wao kwa ajili yako, ni lazima na wewe utoe muda wako kwa ajili yao. Ni muhimu sana, lazima ujue hicho kitu. Sasa kitu cha kwanza, ili wewe upate muda wa watu wengi, ni lazima wewe utoe muda wako kwanza kwao. Halo, mnanielewa ndugu zangu?
Hello.
Usipotoa muda wako kwao, na wao hawawezi kutoa muda wao kwako. Ukijitoa sana kumfuatilia mteja, na yeye atakuwa tayari kujitoa kwa ajili ya. Ukijitoa sana kumfuatilia mtu, na yeye atakuwa tayari kujiunga na biashara yako. Kwa hiyo nikikuona kwamba huwezi kujoinisha watu, najua kabisa kujitoa kwako kwa watu ni kudo. Hapo mnanielewa vizuri? Kwenye biashara hii kuna muda watu wanakata tamaa, wanarudi nyuma. Maana yake ni nini? Pengine kuna sehemu na wewe ulirudi nyuma kidogo, na wao wakaamua kurudi nyuma kabisa kwako. Ni lazima sasa pale uamue kujitoa, uache kwanza mambo yako, uchukue muda wako ukawape wao, ili warudi kufanya kazi na wewe. Hapo mnanielewa au hamnielewi vizuri? Mnanielewa vizuri? Yaani ni lazima mjue hizo kanuni.
Kwamba ukiona mtu amerudi nyuma, ina maana kwamba lazima hapo panahitajika wewe utoe muda wako kwa ajili yake. Usipotoa muda wako kwa ajili yake huwezi kumpata. Natoa mfano mdogo. Kuna mtu yuko hapa, downline wake amefiwa, ajali. Halo, downline wake anaumwa, ajali. Downline wake hana nauli, ajali. Mnanielewa vizuri? Hana chakula, ajali. Amfuatilii wala nini, anataka tu anamuuliza, mbona hujafunga nini mwezi, mbona hujafanya kazi, mbona ufanye nini? Hujui chochote anachopitia. Hapo mnanielewa vizuri? Ni lazima ujitoe kwa ajili ya watu wengine, ndipo wao wengine watajitoa kwa ajili yako.
Ndio.
Maana yake moja jumlisha moja lazima iwe nini? Moja.
Moja.
Wewe na wao muwe kitu hiki.
Kimoja.
Kwa mfano, kuna jamaa anaitwa Yesu, Mwokozi wa ulimwengu, yule Yesu wa Wakristo. Halo, nanielewa vizuri? Sasa wewe imagine, wewe sio Yesu, lakini Yesu tu. Wale ambao tunawajua downline wake walitoka, waliepa, walikimbia mwendo mbio, wakamwacha Yesu mwenyewe. Hapo sijui mnanielewa vizuri eh? Ilifika wakati Petro na Yohana na sijui nani Mathayo mtoza ushuru wakarudi nyuma, wakasema, Bwana we, sisi Bwana, wewe endelea na mambo yako na sisi tuna mambo. Hapo mnanielewa vizuri? Ilikuwaje sasa? Walienda baadaye wakaona sasa mbona mwamba yeye ndo anaponya, anafanya nini, anafanya kila kitu, sisi hatupati chochote. Kama ni sifa wao, kila watu wanamletea yeye, anaponya, anafanya nini, sisi hatuponya, hatufanyi chochote. Miamba ikatoweka, wakakimbia, wakarudi walipokuwa. Mnanielewa au hamnielewi vizuri? Wakarudi kwenda kutoza ushuru. Hapo tumeelewana vizuri? Wengine wakarudi kwenda kuvua nini? Samaki. Hapo jamani, mnanielewa? Sasa waliporudi kwenda kuvua samaki, Yesu akarostika, akaona sasa mi mbona nabaki mwenyewe? Hawa miamba vipi? Ikabidi Yesu kwa sababu wametoweka, na yeye ikabidi atoe muda wao kwa ajili yao, akaenda kule waliko. Ni lazima atoe muda wake ili awapate wao. Akatoka akaenda kule waliko kwenye kazi zao, sio amemwambia tupate chochote. Yesu na yeye akasema sawa, mko kwenye kuvua samaki, haina noma, na watimbie huko huko.
Iko kidogo.
Yesu akatimba akaenda mpaka kwenye nini, kule kwenye kuvua samaki. Alipofika kule kwenye kuvua samaki, akawakuta wamepigwa doro. Wamepigwa nini? Sema wamepigwa doro, hawana kila kitu, hawana kila kitu. Yaani imagine sasa mimi nimekuja na discovery kwako. Hello?
Ndio.
Ehe, huwa unalima mchicha. Nimekufuata kule kwenye bonde la nini? La mchicha. Unafika unasema, kiongozi umekuja tena na gari mpaka huku kiongozi. Ukasema hata mchicha wa kukupa sina. Unanielewa vizuri? Kama unapika chapati unasema yaani leo mimi hata unga sina, nimebakia unga kidogo, labda ningekuchomea chapati kiongozi ukatafuna. Sasa Yesu alipofika pale, wakawa hawana samaki hata wa kumpa. Wakasema, mwalimu umekuja, lakini hatuna hata cha kufanya nini, cha kukupa, tumepigwa doro. Sasa tunafanyaje mwalimu? Ila basi bana, ndio hivyo, huku kwenye uvuvi pia mwalimu kuna kupata na kufanya nini na kukosa. Sasa kwa kuwa Yesu alikuwa ameamua kwenda kuwachukua warudi wapi? Kazini. Akawa ameenda amejitoa full, ameacha kila kitu, akatoa muda wake kwa ajili yao. Hapo sasa nataka muelewe vizuri. Akawaambia kama ni ishu ya samaki, mbona ni jambo dogo? Nyinyi mimi nimekuwa nikiwafundisha masuala ya imani, nyinyi downline wangu, lakini hamnielewi. Sasa msiende mbali, si mnataka samaki? Haya, wekeni pale nyavu. Wakasema yani hapa tuweke nyavu hapa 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 hamna samaki. Sisi huwa tunaenda kule kwenye kina kirefu, ndio panaitwa kilindini eh? Kule kwenye kina kirefu kule Lakini kule tunakwenda tunapata kila siku, leo hatujapata chochote. Ndio hivi tumekuja mikono mitupu. Hapa tia maji, tia maji, hamna kitu mwalimu. Sasa tunafanyaje? Akasema nyewe wekeni hapo. Lakini kwa kuwa ni wewe mwalimu, haina noma. Tukikosa sawa, tukipata ni wewe umefanya nini? Umesema. Wakasema kwa neno lako tunashusha nini? Nyavu. Wakashusha nini? Nyavu. Waliposhusha nyavu, sasa hapo kumbuka, waliokuwa wanamsikiliza ni wachache. Wengine walikuwa wameshakata tamaa, hawataki hata kumuona, wako mbali. Mnanielewa vizuri? Waliokuwepo pale ni wachache, wakashusha wale wachache. Kumbuka kwenye downliners wako wapo ambao wanakusikilizia na wapo ambao wanawasikilizia ulionao. Halo, yaani wale waliobakia, kwa mfano nyinyi mmebakia, nyinyi mkipata, wale wengine watawaona nyinyi, sasa kama paka Yesu na ameshinda gari, ngoja na mimi niende nikafanye nini biashara. Sijui sasa mnanielewa vizuri. Sio kwamba mimi lazima niwaambie wale mnaona hao wameshinda, hawa ulionao wapaka wafanikiwe kwanza. Wale waliopata samaki ndio wakawaita, nyie njooni, samaki tumepata. Sijui mnanielewa. Wangapi mmewahi kuangalia movie ya Yesu? Mnaelewa ninachokisema? Hawa ndio wakawaita wale, sio Yesu. Yaani downline wakawaita downline wenzao, jamani njooni, njooni, njooni. Yaani hapa shimo limetema. Ndio wale wakaja sasa. Walipokuja wakaanza kuvuta samaki wengi. Ai say wewe mwalimu noma. Mwalimu, sasa tutakuamini, yani kila kitu utakachotuambia sisi tutafanya. Tumepata hivi. Wakachukua samaki. Nadhani walifanyaje? Si pale tayari mwalimu ameshanunua imani yao. Sijui mnanielewa vizuri. Unadhani aliendelea kuvua tena samaki? Ameshatoa muda wake kwa ajili yao, ameshaenda kuwasaidia kufanikisha mambo yao. Sawa, anakuja.
Pale pale tulia pale
Nendeni. Nendeni, nawaletea mimi mwenyewe.
pia
Ameshawasaidia kufanikisha mambo yao. Wameshaona amejitoa kwa 100% na wamefanikisha. Kwa hiyo akiwaambia twendeni, watakataa. Ndio pale sasa akawaambia, sasa nyinyi mnataka ya duniani tu, mnataka tu samaki. Mimi nataka niwafanikishe mpate vya duniani na vya wapi? Vya mbinguni. Hapo sasa mnanielewa vizuri. Kwa Waislamu tungesema na vya ahera na vya Firdaus. Jamani, takbir Waislamu.
Allah
Waislamu takbir.
Allah
Tuko pamoja jamani.
tuko pamoja
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
milele
Wale wapagani wa Kaulanga, ndege kuku wa Zabanga, tuchinje kondoo, tumwage damu tufanikiwe.
Angara gize.
Haya, tuko pamoja jamani. Kwa hiyo Yesu akawaambia, mkinifuata mimi, nyinyi mnavua samaki ili kupitia samaki mwende mkawauzie watu, watu watoe hela zao mifukoni wawapatie nyinyi, muwape nini? Samaki. Sasa mimi nataka ili muelewe, mnatakiwa muwe na ka system. Haka ka system ninakotaka mimi sio ka nyinyi kufanya kazi ya kutafuta kuwapelekea watu. Mnachotakiwa nyinyi, mnatakiwa mwachukue watu kama walivyo. Hapo sasa mnanielewa vizuri? Kwa sababu hao watu mnaowataka nyinyi, mkiwapata watu mtapata na walivyo navyo. Watu ndio wana wallet wapi? Mfukoni. Sasa nyinyi badala ya kutafuta kasamaki kamoja kamoja kuwapelekea, mimi nataka nyinyi mwachukue watu na waleti zao. Halo, nitawafanya kuwa wavuvi wa nini? Wa watu. Halo, mnanielewa vizuri? Tuko pamoja?
Ndio.
Sasa system ya DF Suma the same, iko hivyo hivyo. Badala ya kugombana na mteja kila siku unampelekea kasabuni kamoja, mvue yule mteja akinunua sabuni sawa, akinunua na mabidhaa mengine, yani hela yake inazunguka kwenye system yako. Mnanielewa? Mnielewi? Au mnawachanganya jamani? Unajua haya mambo tunayoongea muda mwingine sisi Watu wa kunywa sopa mnaweza msituelewe kirahisi rahisi, lakini kwa sababu nina upako leo mtanielewa vizuri. Iko hivi, yaani badala ya kumuuzia Esma Youth Ever, kila siku namtafuta kama mteja. Halo, mimi namfanya Esma kuwa muuzaji wa Youth Ever. Ndio maana ya si hapo, mnanielewa vizuri? Yaani badala ya wakina Petro kwenda kuuza samaki, wanawafanya wale watu kuwa sehemu yao. Akihitaji kitu anamwambia hebu nunua, lete kanisani. Tuko pamoja, mmenielewa ndugu zanguni? Formula inakuwa simple, lakini ni lazima ujitoe. Sasa kwenye kujenga timu ni lazima ukubali kujitoa kwa ajili ya watu wako ili waone uko nao, na usijitoe kinafiki, usijitoe nusu nusu. Ukijitoa jitoe kweli kweli kweli. Jamani, mnanielewa au hamnielewi? Jitoe kweli kweli, jitoe haswa, yaani jitoe mpaka watu waseme ah, kweli viatu vyako siwezi kuvivaa kiongozi. Unanielewa vizuri? Maana yake nini? Unapojitoa zaidi unapata zaidi. Sijui mnanielewa vizuri. Mnaweza mkaimagine mimi nilianza kuwa na duka nilipokuwa leader. Yaani mimi nimefika leader na timu tukaanzisha duka. Hapo mnanielewa vizuri? Nimefika daraja la 9 ndio hapa tumekuja hapa, mimi niko daraja la 9 hapa. Natoa bonus yangu yote, nalipa kodi, bonus ndio inanunua viti na hizi meza chakavu, lakini ofisi ndio hii na vingine vile pale, ni kutoa bonus wapi? Mnanielewa au hamnielewi? Unajifunza kuwekeza. Kwa hiyo kwenye biashara hii usitake tu kupokea, wekeza. Halo, mnanielewa ndugu zanguni? Sasa hapa kwenye marketing plan na hapa ni lazima ujifunze kujenga timu. Ni lazima ujifunze kutumia nguvu ya watu, tunaita leverage. Usifanye kazi wewe mwenyewe. Ukifanya kazi mwenyewe unakuwa huna tofauti na mfanyabiashara wa kawaida. Maana yake unategemea wewe, kila kitu unajitegemea wewe. Lakini ukitumia nguvu ya watu, watu ukiwa nao, hebu assume, tuchukulie mfano, hii yote iwe timu yako, hii iwe timu yako wewe. Alafu kila mtu ana uwezo wa kuuza PV kuanzia mia ngapi? 500. Utakuwa mtu wa kawaida? Utapata bonus ya kawaida? Badala ya kutafuta mteja mmoja mmoja ambao kila mwezi utatakiwa mtafute ili anunue, unamfanya huyo mteja anunue mwenyewe na atafute wateja wengine. Hapo sasa mmenielewa ndugu zangu. Kwa hiyo hapa sasa unapofika hapa star 6 hapa unajifunza tena awamu ya pili. Huku si ulijifunza get started. Tuko pamoja? Mnanielewa vizuri? Jamani, tunaelewana? Huku sasa unajifunza sasa awamu ya pili, soft skills training. Unaanza kujifunza masuala ya uongozi hapa. Hapa unaanza kujifunza speech contest, kuzungumza mbele za watu vizuri. Unatoa ndoto zako watu wazielewe na kuzipinga hapa. Na hapa unaanza kulipa kwa asilimia 20 na ngapi? 22. Baadaye unaingia hapa daraja la 7. Hapa ndio unaanza kupewa support tena na kampuni. Hapa daraja la 7 na daraja la 4 kote kuna support, kwa sababu madaraja hayo kutoka daraja moja kwenda daraja la 4 kwenda la 5 kuna kauchelewaji kidogo. Daraja la 7 kwenda la 8 pia pale pia lazima ujifunze. Yaani daraja la 7 linawafundisha watu kujenga timu. Daraja la 4 pia linawafundisha watu kufanya nini? Yaani unaweza ukatoka daraja la pili mpaka la 7 faster, lakini la 7 mpaka la 8 anahitaji uithamini timu. Kwa hiyo hapa unatakiwa ujifunze sasa. Unajifunza hapa kuja daraja la 8. Sasa La 8 ndipo kuna mambo matamu, kuna mambo mazuri hapa. Daraja la 8 mpaka la 12 unaweza kuanza kusafiri. Kwenye safari hapa kuna safari za aina mbili. Safari aina ya kwanza ni Intercontinental ambayo unalipwa dola 2,000. Halo, dola elfu ngapi wapendwa? Ambayo sasa hivi ni shilingi ngapi wapendwa? Milioni 5 na laki ngapi? 600,000, ambayo mwezi wa 10 wanaenda. Huyu aliyepita hapa ni mama ao, na huyu mama Betha ni moja ya washindi walioshinda Intercontinental. Mwaka huu wanaenda Dubai na Abu Dhabi. Halo, kwa hiyo ndio iko hapa, wanaenda kutumia milioni 5,600,000 mpaka ishe kwa siku 7. Halo, mnanielewa? Ndio hapo unaenda kule unalala pazuri, akili yako inakuwa tofauti. Ukirudi huku unatuona sisi watu wengine kama hawa vipi hawa, mbona hawafanyi kazi? Ukitoka kule unakuwa na hasira za kufanya nini? Za kufanya kazi, kwa sababu inakusaidia kutofautisha maisha unayoyaishi na maisha ambayo unatakiwa kufanyaje? Kuyaishi. Jamani, mnanielewa vizuri? Yaani kuna maisha unayoyaishi na maisha unayotakiwa kufanyaje? Kuyaishi hapa hapa. Kwa hiyo mwaka huu wanaenda Dubai hawa walioshinda hii tuzo, nitawafundisha hizo tuzo, lakini kuna tuzo ya International Award hii hapa ni dola 400,000 ambayo ni milioni 10, milioni 11, si ndio hivyo? Ehe, hapo ndo mahala pake, kazi na mtumwa wake. Halo, mnanielewa vizuri wapendwa? Sasa hapo kwenye milioni 11 maana yake ni nini? Hapa ni wale ambao wameshinda safari kubwa, wanaenda safari za kimataifa. Je, unanielewa vizuri? Ambazo mwaka huu zinafanyika Malaysia na Marekani. Na mimi ambaye naongea na nyinyi, yani naongea na wewe, mimi na wewe unayenitazama wewe, tarehe 19 nitakuwa nikitoka ardhi ya Dar es Salaam kwenda Qatar, Doha. Halo, mnanielewa ndugu zanguni? Hebu punga mkono kistaarabu kama unanielewa. Hata kama unielewi wewe punga tu. Kwa hiyo Juma umegoma. Haina noma, mimi naenda hata usipopunga brother. Hapa ni milioni 11 tunatakiwa tuzimalize ndani ya siku 11. Uzuri ni kwamba tunashirikishana, nitawashirikisha hizo hela zinatumikaje nikiwa huko. Kwanza picha linaanza, tunaanza kwa kupanda Qatar Airways, ndege namba 1 duniani, tunaipanda hapa. Mimi ni mtu wa Mungu.
Kiarabu.
Halo. Sasa kule ndio nitaenda na Biblia, naenda kuambia kwamba huyu Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Halo, mko tayari kutoa sadaka na zaka? Amina. Jamani, mnanielewa vizuri? Huko juu ndio unaona sasa tofauti, yaani kule juu ndio unaona tofauti kabisa. Kwenye ndege zile unaona tofauti kabisa na maisha ambayo unayaishi. Ndio sababu tangu nimeanza kushinda safari, nashinda kila mwaka nini safari, kwa sababu utamu naoupata, raha nayoipata, nguvu nayoipata ya kufanya kazi kwa bidii unaipata unapoenda safari. Mwaka huu tunaenda Malaysia, naenda Kuala Lumpur, na mnaweza mkasearch hapo. Tunaenda hoteli inaitwa Signature Royal Hotel Signature. Unaweza ukasearch ukaiona vizuri kwenye Google na mitandao ya kijamii. Naenda Royal Signature. Unasikia kwanza Royal, halafu Signature.
Hoteli mbili
Hello, naenda hapo. Lakini kuna tuzo nyingine huwa inaitwa Go Further. Sasa hizi tuzo mbili hizi naomba muelewe vizuri. Hizi tuzo za safari zinaitwa Think Big Travel Award. Think Big Travel Award.
niliunganisha hivyo mapishi.
Umeelewana vizuri? Think Big maana yake ni nini? Inakusaidia ufikirie Zaidi, uanze kuwaza makubwa hapa, think big. Lakini hapa inatakiwa ufike mbali, go further, kaa wali. Tumeelewana vizuri? Go further. Hii ni nyingine hii ya magari makubwa na madogo, unapewa dola 12,500 au dola 25,000. Ndio hapo mimi na truck sasa hivi nimewatumia gari langu hapa, linatoka South Africa, linatoka kwa Madiba kuja kwa Nyerere au Bongole. Nimeanza safari, mimi nasubiria kulilaki litakapofika hapa. Na uzuri ni kwamba tutajipanga kwa nia njema kuanzia hapa na bendera kutokea hapa mpaka barabarani. Halo, mnanielewa vizuri? Gari linakuja taratibu, tunapunga vinini vibendera, lakini litakuwa likiongozana na madumbu jeshi mangapi? Mawili. Halo, mnanielewa vizuri? Nawapa picha live itakavyokuwa, jinsi tutakavyopokea gari letu litakapokuwa linakuja hapa, ili muone kwamba kupitia hii biashara unaweza ukatimiza ndoto zako. Jamani, mnanielewa vizuri? Aliyekuahidi kwamba biashara hii inalipa, ni kweli inalipa. Mimi nayeongea na nyinyi nilikuwa choka mbaya, lakini sasa hivi ukimwambia mtu anaona ni nini, ni story. Lakini hivi vyote hivi BF Suma inafanya nini? Inatoa. Sasa inatoaje? Inavyovitoa inatoa huku. Unaanza daraja la kwanza kama tulivyosema, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba. Hapa unaanza kuingia kwenye leadership. Ndio maana unaona hapa leader, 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 leader. Hapa ndio unaingia sasa kwenye ngazi ya uongozi. Ngazi ya uongozi huku unaingia kwa majukumu, hauingii ngazi ya uongozi kwa kufika. Halo, ngazi ya uongozi unaingia kwa kufanyaje? Kwa majukumu ya kupambana. Lakini kwenye haya majukumu ya kupambana kuna njia sita hapa za kutengeneza pesa. Sasa hizi njia sita za kutengeneza pesa BF Suma, njia hizi ni njia ambazo kila mtu anaweza kuzifanya. Njia ya kwanza ni hii. Hii ni njia ambayo unapata mauzo ya rejareja, retail profit. Wameandika hapa RP, retail what? Profit. Utaanza kupata retail profit, yani faida ya mauzo ya reja reja. Kwa mfano, sabuni inauzwa 6,200, wewe unaweza kuuza kuanzia shilingi ngapi?
Milioni.
Na 10,000, 15,000. Ukiuza 15,000 au 16,200 unapata faida shilingi 10,000. Kwa hiyo ile 10,000 utakayopata, faida yako utakayopata hapa, hiyo ni njia ya kwanza ya kutengeneza pesa. Kama tuko pamoja au na chati daktari? Haya, twendeni pamoja hapa. Hii ya kwanza. Ya pili, unaanza kulipwa gawio kutokana na wewe kuwaleta watu, kuorganize. Inaitwa organization performance bonus. Hili ni gawio ambalo unalipwa kuanzia daraja la kwanza mpaka daraja la 12. Tumeelewana vizuri? Unalipwa kwa wewe kufanya organization. Ukiwa mwenyewe utalipwa, ukileta mtu mmoja ambaye utaamua kufanya naye kazi ya kuuza bidhaa, anapouza biashara hii, usidanganywe na mtu. Hakuna anayepata pesa kwa wewe kusajiliwa. Halo, mnanielewa ndugu zangu na nyinyi wageni?
Ndio.
Hakuna anayepata pesa kwa wewe kufanyaje?
Sajiliwa.
Mpaka wewe uanze kuingiza pesa, na yeye ndio anapata gawio kupitia wewe. Mmenielewa jamani?
Ndio.
Mmenielewa? Ni kwamba tuko pamoja, mmenielewa mno? Ni kwamba hapa lazima hii organization performance bonus unalipwa kwa wewe kuorganize. Sasa hapa ni muhimu sana, ni lazima ujue kuorganize. Ndio hapo lazima ujifunze kufanya business opportunity presentation, lazima uweze kumsaidia mtu aweze kuanza vizuri biashara. Ndio hapa sasa. Lakini bonus ya tatu, hizi bonus hizi hapa, hizi tatu unalipwa kuanzia hapa senior leader, hapa ndio unalipwa hizi bonus tatu. Leader development bonus ni pesa unayopewa kwa ajili ya kufanyia maendeleo. Halo, pesa unayopewa kwa ajili ya kuwaendeleza watu.
Kwa mfano, ukimsaidia mtu akafanikiwa kuwa qualified leader unalipwa. Hello? Na yeye akifika qualified leader, safari hii hapa mapema sana. Jamani, mnanielewa vizuri? Hapa leader development bonus. Hii pesa ya pili inaitwa leader sponsoring bonus. Unalipwa kwa sababu ulimdhamini mtu. Kwa hiyo kumbe kudhamini watu, kuwasaidia watu waanze biashara, baada ya hao watu kuanza kufanikiwa, wewe utafanyaje? Utalipwa. Nadhani sasa mnaona hapa pesa hii, hii na hii na hii, zote hizi mpaka uliyemleta afanikiwe. Mpaka uliyemleta afanyeje? Afanikiwe. Sio kwamba utalipwa tu, mpaka uliyemleta afanikiwe. Kufanikiwa kwake ndio kufanikiwa kwako. Kwa hiyo biashara hii hakuna ubinafsi. Biashara hii hakuna kufanyiwa kazi, kwamba umekuja unakuja kumfanyia mtu nini? Hapana. Biashara hii mpaka aliyekuleta akusaidie ufanikiwe, ndipo na yeye apate kupitia wewe. Hapo mnanielewa ndugu zangu? Kwa hiyo hakuna sijui nimeenda unapouza mpaka, yani mpaka wewe uuze, mpaka wewe upate hela kwanza. Ndio maana anakwambia hii ni fursa, anakuja kukusaidia wewe kufanikiwa kwanza, ndipo yeye afanyeje? Kwa hiyo toeni kichwani kwamba unamfanyia mtu nini kazi. Hamna, hakuna mtu ambaye unamfanyia kazi mpaka wewe utoboe kwanza, ndipo huyo aliyekuleta na yeye afanye nini? Atoboe. Ya pili sponsoring. Ya tatu ni leader group bonus. Hii ni leader global bonus ambayo tunalipwa baada ya kuwasaidia watu wengi kufanikiwa kuanzia senior leader, sorry, senior diamond leader, ndio mtu anaanza kupata hii bonus. Lakini hii ya travel, hizi zawadi zote mbili hizi travel ni za kwa mfano kusafiri ni tuzo inayotolewa kwa mwaka mzima, tuzo ya gari ni tuzo inayotolewa kwa mwaka mzima. Lakini kuna special support. Special support wanapewa star 4 na star 7.
7.
Tuko pamoja? Lakini kuna hii bonus ya mwisho ambayo inaitwa special store service bonus, ambayo ni bonus ndogo sana kuliko bonus karibia zote, inalipwa kwa 6%. Hii hapa ndio bonus ya kuoperate duka. Huo ni msaada, yaani duka huo ni nini? Ni msaada wa kukutanisha wewe na nani? Na wateja. Jamani, mnanielewa vizuri? Sio kwamba unaanzisha duka ili ufanikiwe, hamna. Duka ni biashara ambayo inakusaidia wewe, yaani ni kama kifaa cha kumkutanisha msambazaji na nani? Na mteja. Ndio maana gawio lake ni dogo kuliko magawio yote hapa, ila asilimia ngapi? 6%. Jamani, tumeelewana? Jamani, mnanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo utakapofungua duka, sio ufungue duka ili ufanikiwe. Unafungua duka ili kutoa huduma kwa downliners wako waweze kuuza bidhaa kwa wingi. Jamani, tumeelewana vizuri? Ndio maana unaona duka liko lenyewe moja, lakini zote hizi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, zote hizi bonasi 8 zote zinatoka kwenye timu. Alafu ka bonus haka kamoja kanatoka wapi? Dukani. Mnanielewa au hamnielewi?
Nakuelewa.
Hapo tuko pamoja? Ya. Sasa hivyo vitu vyote hapo ni muhimu sana. Sasa hizi ni vitu ambavyo utapata ambavyo wamevisummarize. Ukifanya kazi utapata tuzo za mwaka za kusafiri ambazo mwaka huu nitashuhudia watu wakiwa wanasafiri na mimi nikiwa nawawakilisha ninyi. Ninyi nao mkiamua kufanya kazi kwa bidii mtawawakilisha ambao bado hawajafanya nini? Mnanielewa?
Ndio.
Au na wanyanyasa? Hapana. Hapa ni bidii, ni kujitoa. Nadhani kuna baadhi ya viongozi mwakani watakuwa kwenye safari. Ni bidii. Nyinyi ambao mmeanza mnatakiwa muwe na moyo wa kufanya kazi bila kufanya nini? Kuchoka. Huwa nawaambia usiku sio muda wa kulala, usiku ni muda wa kujifunza wewe binafsi. Halo? Mnanielewa au hamnielewi?
Nakuelewa.
Usiku sio muda wa kufanya nini? Usiku sio muda wa kufanya nini? Mbona hamsemi sasa?
Sio muda wa kulala.
Nimechoka.
Usiku sio muda wa kufanya nini? Usiku ni muda wa kufanya nini?
Fanya kazi.
Wa kujisomea binafsi. Iko hivi, kuna kutumwa na kujituma. Kuna kutumwa na kufanya nini?
Kujituma.
Kwa mfano, mzazi amekutuma vocha, badala ya kufata vocha kwa kutembea, unajituma kwa kufanya nini? Ili uwahi kumletea mzazi nini? Yaani kitu cha ziada utakachokifanya ndicho kitakachokuongezea wewe thamani. Mzazi amekutuma, ukienda na kurudi kwa kukimbia, mzazi atakupenda kawaida? Si hata wazazi wao wanasema mtoto fulani ni mzuri ila ni mzito. Halo, fulani ni mwepesi, hata ukimtuma anawahi. Mwingine ukimtuma ataenda na simu, atarudi hapa jioni. Si mpo
Ndio.
humu, mko ambao mnaenda haraka na kufanya nini na kurudi, si ndio hivyo? Wale ambao wanachelewa hapa hawapo, si ndio hivyo? Tena wasiwe, hata kama wapo wasiwe na mko hamtakuwepo. Tuko pamoja hapa, ndio kwenye kujituma. Hizi Travel Award, tuzo zozote zinazotolewa, zile tuzo pale sio lele mama, ni tuzo ambayo inaonyesha kabisa mtu alipambana akafikia hatua ya kupata. Ndio sababu sio rahisi. Kwa mfano mwaka huu magari yako mangapi jamani?
Mawili. Mawili.
Magari yako sita. Magari yako sita, sijui saba, magari yako saba. Lakini hapa tumetoa magari matatu kati ya magari saba Tanzania nzima. Ofisi yetu. Mnanielewa vizuri?
Ndio.
Yaani Tanzania nzima imetoa magari sita, sijui ofisi yetu imetoa nusu ya magari. Jamani, tunaelewana vizuri?
Ndio.
Kuna mapambano sio kawaida, tunamshukuru Mungu. Lakini bonus ni gawio ambalo unalipata kwa wewe kufanya kazi. Insurance, baada ya kufika kuanzia senior diamond leader hapa, ukiweza kumaintain kwa miezi 6 unapewa bima ya afya, Jubilee Insurance. Jamani, mnanielewa vizuri? Tunaelewana?
Ndio.
Ya afya ya kutibiwa popo ipo bima. Gari ndio hivyo, tuzo za gari zinatolewa. Training nadhani wakina Obedi walienda, unaenda training. Juzi wakina Pesa walienda na Jinja, kuna zile leader training, kuna special training, kuna wale trainer. Kwa hiyo kuna training za trainer, kuna training za viongozi na kuna training za maduka huwa zinatolewa kila mwaka, na hizo camp ambazo zinafanywa. Lakini kuna luxury dinner ambazo nadhani mwezi wa 12 huwa zinakuwepo, na kipindi hiki kwenye wasafiri pia zitakuwepo, itakuwepo luxury dinner. Watu wanaposafiri usiku kuna dinner party. Sisi ambao tunasafiri tutakuwepo na tutakula na tutapiga picha na tutawatumia kuonyesha kwamba hivyo vitu vipo, ukivifikia na wewe utafanyaje? Utapata. Sasa hivi posti picha za waliokula. Usipoposti haina shida, lakini ukiposti mtu atauliza, akiuliza hapo hapo unaanza biashara hii. Ni lazima ujifunze kwanza kuwa appreciate wengine, ndipo utakapokuwa appreciated. Sijui mnanielewa?
Ndio.
Wapo humu ambao wanatumia picha za sisi washindi. Mimi nimetumia picha nyingi sana za washindi, yaani nimewaposti watu sana. Inapokuja mimi kufanya vizuri, njia yangu inakuwa nyepesi, kwa sababu wengine walipokuwa wanafanya vizuri nilikuwa nawashangilia. Mimi ninapokuja kufanya vizuri nashangiliwa kawaida?
Hapana.
Hapana, sijui mnanielewa vizuri. Lakini kuna birthday party. Kwa hiyo hii ni thamani ya BF Suma ambayo tutajifunza, tutakuwa tunaimega kidogo kidogo mpaka tutakapoimaliza. Kikubwa ni nini? Ni kupambana kuzijua bidhaa, kupambana kuijua biashara. Hivyo ndio vitu vya msingi sana. Ujue bidhaa, ujue biashara, ujue kazi inafanyikaje, upambane kwa moyo wa kupenda, ufanye kazi bila kuchoka, uwajue downline, uwathamini watu. Halo, mnanielewa vizuri?
Ndio.
Hivyo ni vitu vya msingi sana. Jitoe kwa ajili ya watu.
Usifanye ili upate kitu. Fanya kwa ajili ya watu, wapate kwanza wao. Biashara hii ina kanuni hii: wasaidie wengine wapate wanavyovitaka, wewe utapata vyote unavyovitaka. Narudia, biashara hii wasaidie wengine wapate wanavyofanyaje, na wewe utapata vyote unavyofanyaje.
Wanavyovitaka.
Kwa hiyo kipaumbele sio wewe.
Wanavyovipata.
Halo, kipaumbele sio nani?
Sio wewe.
Juma, kipaumbele sio nani? Ni timu yako. Wasaidie kwanza timu, jitoe, fundisha bila kuchoka, fundisha bila kuchoka. Haijalishi umekula hujala, fundisha. Kuna watu wengine hapa kila siku nawaambia jifunzeni kudharau njaa. Hujauza unataka ule, unakula, unatoa wapi hela? Eh? Eh?
Ndio.
Kajamaa kakanavuta bangi. Unatoa wapi hela? Hujauza, unataka ule ule tena chipsi, hata kama ni kavu, unawaomba waliouza. Je, wewe utauza? Shinda njaa siku kadhaa ikusaidie kupata hasira za kufanya nini? Za kupambana. Sijui mnanielewa vizuri? Yaani kuna watu wamefanya vizuri kwa sababu walipitia magumu. Mnanielewa au hamnielewi?
Nakuelewa.
Yaani kuna watu chakula ilikuwa inabidi waombe, kiongozi naomba unga, kiongozi leo bana usipofanya muujiza mambo hayafanyi nini, hayaendi. Nanielewa vizuri? Lakini mwisho wa siku zile hasira za kuomba kwamba ise maisha haya mpaka lini, mwisho wa siku wakatobo. Jamani, mnanielewa vizuri? Lazima mjifunze kupambana, usikwepe kupitia magumu. Naomba niwaambie, usikwepe kupitia nini? Ukataka marahisi tu. Pitia hayo magumu. Kwa mfano mimi nina story ya kutembea kutoka Pugu Mlimani City kurudi Pugu, huwa nawasimulia. Unafika umechafuka kila mahali, ulitembea, kuna muda ulivuta viatu, kuna muda ulikaza na haka kabegi, vibegi ni hivi hivi vya BF Suma tangu naanza. Unafika pale Mombasa, mnapafahamu, unanunua viazi vya bukumbi, unajaza humo, unaenda ndio ufike nyumbani wapike usiku mle. Umefika saa 6, wale wasile asubuhi, unabakiza kanauli kakurudia wapi? Umeuza sabuni hiyo kwa kumpiga roba mdada uliokuwa umekaa naye kwenye nini, kwenye siku. Muda mwingine unapanda kwenye gari alafu unamwambia konda, nimeibiwa nini, wallet. Mnanielewa vizuri? Akikushushia sehemu fulani anakuwa amekusogeza, unapanda tena jingine, unafika sehemu kwenye nani tena, yani kwenye kutoa hela, aya, nimeshapigwa. Abiria wengine wanachanga changa 500 inapatikana, unafika unakofanyaje? Mnanielewa? Au nimewafundisha mbinu za kijeshi? Unapanda, si hawaombi nauli, mnafika sehemu anaanza kuomba, anaambia aya, yani mmeshaniibia wallet yangu. Watu wanaanza kusachiana pale, wanasachiana, haiwezekani, haiwezekani, lazima wallet ifanye nini? Kumbe una nini? Wallet, una nauli. Sasa konda anafanyaje? Umeshaibiwa na wallet, akushushe. Akikushusha abiria watasema ameibiwa humu humu. Unafika siku ya kwanza, siku nyingine utumie gia gani? Mnanielewa jamani? Mnanielewa vizuri? Hayo mambo nimeyapitia, sio story. Kwa hiyo leo ninapopanda gari langu najisikia amani kwa sababu nimelipambania. Mkiniona hivi mnanionaga mstaarabu. Oh, napiga robo mpaka makondakta. Anakuja mwingine, unaambia wewe vipi, endelea kukusanya nauli staff. Unamaliza na neno nini? Staff. Kwamba mimi ni staff. Staff wa kwenye daladala. Nyinyi watu nyinyi, yaani nikiwaona hivi nyinyi mnang'aa. Sisi tushakuwa mastaff.
Ingia, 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 twende, ingia, twende. Unamsaidia konda, anakushangaa bado, unapiga tembea. Sijui mnanielewa vizuri. Anataka kukomba nauli, namwambia kausha. Jamani, mnanielewa? Mnaanza kuzozana pale, mnazozana hivyo hivyo, mnazozana mpaka unafika kituo kingine, akikushusha amekusogeza. Sijui mnanielewa jamani, mnanielewa vizuri?
Ndio.
Hizo nimepitia zote. Kwa hiyo kwenye biashara hii kujitoa, jitoe sana kujifunza kuhusu bidhaa, jitoe sana kujifunza kuhusu biashara, namna ya kuwafundisha watu. Kikubwa sana unatakiwa uelewe watu. Kingine, jitoe sana, jitoe sana. Narudia hii kwa mara ya nne, jitoe sana kwenye mahusiano. Usijiweke kwenye mahusiano, kaa pembeni kwanza na mahusiano ili ufanikiwe. Mahusiano yameharibu hatima ya watu wengi sana. Hello, mnanielewa vizuri? Unajiona wewe mrembo, utatumiwa kabisa vizuri, mtu anakutumia na haufiki popote.
Ndio.
Wengine ndio nyie maensa mnaanza kuuza mashimo. Sio kila shimo la kuingia, kuna mashimo mengine ni machafu yanakumeza kabisa. Jamani, mnanielewa vizuri?
Ndio.
Komaeni, wekeni kwanza mahusiano pembeni, fanyeni kwanza nini? Biashara. Mahusiano ni mazuri, ni matamu, lakini ndugu zangu, kuna wengi. Natoa mfano mdogo tu, huyu akiwa anatoka na huyu, mfano mdogo, huyu akiwa anatoka na